Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako naungana nami hivi sasa, zikiwa ni taarifa za kimichezo ndizo ambazo tunajuzana hivi sasa, na kubwa zaidi ikiwa ni kuweza kufahamishana sasa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kukufahamisha kwa undani zaidi, na ni kukaribisha kama huja subscribe hakikisha kwamba unafanya hivyo. Mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambaye alirejea kupitia dirisha dogo la usajili na ameibua zogo na ni mzozo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ambaye pia mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba Kassim Dewji amesema kuwa kiungo mshambuliaji na Mzambia Clatous Chama hakuwepo katika mipango ya usajili wa dirisha dogo katika msimu huu. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tangu kiungo huyo aondolewe kambini Mwanza na kurejea nyumbani kwao Zambia. Kiungo huyo aliondolewa kambini ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo wa Kariakoo Derby wa nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Young Africans uliochezwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa CCM Kirumba na Simba kufungwa bao 1-0. Akizungumza na moja ya radio kubwa hapa nchini, Mohamed Dewji amesema kuwa mipango iliyokuwepo katika dirisha dogo ni kumsajili mshambuliaji wa kigeni pekee mwenye kiwango bora na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Kassim Dewji amesema kuwa walipanga kumsajili mshambuliaji kutoka mapendekezo ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin, maalum kwa ajili ya kumtumia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ameongeza kuwa Chama hakuwa sehemu ya kuhitajika katika usajili huo kutokana na kanuni za kuweza kumbana kucheza michuano ya kimataifa, kwani alicheza akiwa RS Berkane ya nchini Morocco. Malengo ya timu yalikuwa ni kumsajili mshambuliaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa na sio kiungo ambaye ni Chama. Tumetumia gharama kubwa kufanikisha usajili wake, na kocha ndiye aliyependekeza usajili wa mshambuliaji na sio kiungo, lakini baadaye tukashangaa kumuona akisajiliwa wakati hakuwepo katika uhitaji. Chama ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa katika mipango ya club. Safu yetu ya ushambuliaji ndiyo ilikuwa ikihitaji maboresho ya kimataifa. Haya yanazungumza Kassim Dewji siku chache tu mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi ambao Simba walifungwa bao 1-0 kama nilivyokujuza na kama ambavyo unafahamu, lakini kubwa zaidi likiibuka kuhusiana na usajili, hasa ni kipindi hichi kuelekea mwishoni mwa msimu ambao Simba wamesalia na michezo mitano katika kuhakikisha kwamba wanamalizia vyema ligi kuu ya NBC, lakini kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona wanamaliza katika nafasi ya pili kwa sababu tayari malengo na bingwa ameshakwisha kuonekana, kwa maana Young Africans ambaye ndiye kinara akiwa na alama nyingi zaidi, huku Simba akiwa anapambana kuendelea kujiimarisha na kusalia katika msimamo huo. Lakini ambacho anakifanya Simba hivi sasa ni kuweza kupambana kufanya vizuri ili kuweza kusajili, lakini pia kukiimarisha na kukijenga kikosi hicho kuelekea msimu ujao, ikiwemo michuano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani pia ambako hawafurahishwi sana na matokeo ambayo wameyapata ama ametokea katika msimu huu ambako wamelikosa kombe la NBC Premier League, wamekosa kombe la FA, lakini pia wameshindwa kusogea mbele katika hatua ya michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho ambako wameishia katika hatua ya robo finali ambayo ndio hatua ambayo amekuwa akiishia mara zote katika nyakati ambazo zimepita. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na Clatous Chama, mchezaji ambaye alirejeshwa kupitia dirisha dogo la usajili, ambaye kwa kiasi kikubwa pia ameibua tafurani, unaweza kusema hivyo, au ameibua zogo, mazungumzo na maelezo mengi zaidi.